Habari yako mwanafunzi, karibu tena. Leo nikufundishe hapa jinsi ya kusuka HAVANA kwa namna ya tofauti sana. Sawa, karibu niangalie hapa nikufundishe tena jinsi ya kusuka HAVANA vizuri kabisa. Jina langu ni Marietha, na uhakika nikimaliza kukufundisha hapa na wewe utakuwa umejua vizuri kabisa. Basi akija mteja wako na wewe utakuwa hauna mashaka kabisa, kwa kuwa MARIETHA BEAUTY SCHOOL tayari nimesha kufundisha. Sawa? Okay. Kipekee nipende kumshukuru Mungu tumeweza tena kukutana kwenye darasa lingine. Yaani ni furaha kukutana tena kwenye darasa lingine. Sawa? Okay. Basi niangalie hapa nikufundishe vizuri mwanafunzi wangu. Jina langu ni Marietha, lakini mahali ambapo tulipo usisahau mwanafunzi ni Mbezi Beach Tanki Bovu. Wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujifunza urembo na huna idea yoyote, jamani, usijali, karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha vizuri mpaka utajua kabisa. Sawa? Basi utazikata hapa kidogo kidogo kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anakata hapa. Niangalie hapa utaelewa. Hii style ni nzuri, na wewe akija mteja wako unakuwa hauna mashaka tena, kwa sababu MARIETHA BEAUTY SCHOOL tayari nimesha kufundisha. Angalia, utafanya hivi mwanafunzi wangu, utapasua nywele yako kidogo, then utakuja kuanza kusuka hapa. Nitakufundisha kusuka kama staili tatu tofauti. Ona, staili ya kwanza tutaweka hivi nywele yetu. Umeona? Hivi. Niangalie tu utaelewa hapa. Tutaiweka hapa pembeni, then tutaipokea. Alafu tutaishika na hii nywele yake halisi itakuwa ndio nywele yetu ya tatu hivi. Kwa hiyo hii nywele yake ya halisi tutaifanya ni mojawapo ya kuisukia hivi. Kwa hiyo hapa tutasuka tu kama kibutu hivi. Umeona mwanafunzi wangu? Okay. Tukishamaliza kuisuka kama kibutu hivi, tutaiachia upande mmoja ule wa kule wa kushoto. Alafu tutaanza kuichukua hii nywele yake halisi, tutaanza kuisokota na hii nywele ya HAVANA pamoja hivi. Umeona ambavyo mwanafunzi wangu anasokota? Tutafanya hivi. Ikishamalizika hii nywele yake, tutakuja kuchukua tena sasa hii nywele ya HAVANA tunasokota mahali pamoja hivi. Kwa nini tulifanya vile? Ili nywele yake isiwe inatusumbua. Umeona? Okay. Kwa hiyo tukifika mahali hapa fulani ambapo nywele yake inapokuwa inaishia, basi tutaifunga hivi. Niangalie mwanafunzi wangu, utaelewa vizuri tu. Tukishamaliza kuifunga hapa, tutakuja kuisokota hii nywele ya HAVANA taratibu na kuto kuikaza hapa. Ona, tukishamaliza kuifunga hivi, tutaanza kuisokota hii sehemu ambayo imebaki. Wakati unasokota hapa, yani usitumie nguvu, sokota tu kawaida bila kutumia nguvu. Utalegeza mikono yako hivi. Unaona ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapa, na wewe utafanya hivi hivi. Mwishoni usitumie nguvu, itaonekana na mawimbi mazuri sana. Tumeelewana eh? Mahali ambapo tulipo ni Mbezi Beach Tanki Bovu. Wewe mwanafunzi ambaye unatamani sana kujifunza urembo, bado hujachelewa. Karibu, karibu jifunze urembo, ugeuze kipaji chako kuwa kipato. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kipaji chako kinaweza kukupatia kipato vizuri kabisa. Hujachelewa. Okay? Nitakufundisha tena hapa nywele nyingine. Nifuatilie mwanafunzi wangu. Nikakwambia ukiwa unamaliza kuifunga kama hivyo, huku mwishoni hakikisha tu unaisokota bila kutumia nguvu.
Sawa? Okay. Wewe mwanafunzi ambaye unatoka mkoani, usijali, hosteli nzuri kwa ajili yenu zipo. Lakini wewe mwanafunzi ambaye unasema jamani, mimi natoka Dar es Salaam lakini ni mbali, nawe pia usijali, hosteli kwa ajili yenu nzuri zipo. Kwa hiyo mafunzo ni mazuri sana, wanafunzi wengi, yani shuhuda tunazo za kutosha. Wanafunzi wengi wamenufaika na mafunzo haya. Karibu na wewe uwe mmoja wa kunufaika na mafunzo yanayotolewa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Kozi ambazo tunafundisha hapa kwetu, utajifunza makeup, utajifunza kusuka, utajifunza kubana. Okay? Wakati mwanafunzi wangu anasuka hapa, nipende kukwambia pia, wewe ambaye ni mwanafunzi unasema jamani, sijui kushika hata butu. Hiyo usijali, tupo sisi walimu wenye uzoefu, tutakufundisha vizuri mpaka na wewe ukitoka hapo, yani unakuwa salunisti bora mwenye viwango vyote. Niangalie hapa, ukishamaliza kuisuka hivi kibutu, basi utaisokota mpaka zitakapoishia nywele zake hivi. Jamani, hii nywele ni nzuri HAVANA. Oh my God, ina mitindo mingi ikiwemo na hii hapa. Ni nzuri sana. Wewe msuke mteja wako hivi, atapendeza mno. Kwa hiyo ukishamaliza sehemu ya nywele zake, utakuja kuipima hapa kama walivyo wenzake, then utaifunga hivi. Usisahau kufunga hapa, utaifunga kidogo hivi. Ukishaifunga hapa, tutaanza kuja kuisokota. Utaisokota hapa bila kukaza kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anaisokota hapa. Umeona? Kwa hiyo tunakuwa tunairudishia kwenye haya mawimbi yake hivi. Tunakuwa tunaipea hapa kwenye haya mawimbi yake kwa namna hii hapa. Usikaze wala usitumie nguvu hapa. Yaani fanya tu kama unacheza. Yaani sokota kawaida sana hivyo. So unaona mikono ambavyo imelegea. Kwa hiyo na wewe utaweka mikono yako kwa namna hiyo hapo. Inakuwa vizuri na inatoka ikiwa iko poa sana. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Hii ni HAVANA tunayoisuka hapa. Lakini bila kusahau kwamba wewe ambaye ni mwanafunzi hujui hata makeup, hiyo pia usijali, darasa la makeup lipo. Wow, tunafundisha vizuri. Okay? Niangalie hapa nikufundishe tena hichi kibutu kingine. Umeona huo mstari wote huo? Yani ni kwa ajili yako mwanafunzi. Lakini nipende kukwambia wewe ambaye ni mwanafunzi mgeni, hakikisha una subscribe channel yetu. Ona, utafunga hapa kama kibutu kawaida kabisa. Utafunga mara mbili, mara tatu, hata mpaka mara nne, sio mbaya, ili kuifanya nywele yako isichomoke. Then utaipokea hapa. Hii nywele yake itafanyika kuwa moja ya nywele zetu ambazo tutaihesabia ni nywele ya tatu. Kwa hiyo tutakuwa tunaisukia ikiwa pembeni. Si unaona iko pembeni? Yeah. Tunaichanganya huko, tunaisukia inakuwa kama ni nywele ya tatu. Yaani hatujaweka pisi tatu ambazo ni za HAVANA. Kwa hiyo hii nywele yake kwa sababu ni ndefu, tumeitumia kama nywele ya tatu. Nimeeleweka sijui? Oh. Okay. Ukishamaliza kuisuka hapa, utakuja kuanza kuisokota. Ukisokota pia inakuwa na muonekano mwingine mzuri. Umeelewa? Kwa hiyo kule mwanzo ndio tumefunga kama kibutu, tukaja tukasuka kama njia tatu, alafu tena tukaja tukaanza kuisokota. Inakuwa na muonekano mzuri. Then nikakwambia ukifika hapa mahali ambapo nywele yake imeishia, utaifunga kidogo hivi. Hakikisha hii nywele unaofungia ni kidogo, usifungie na nywele kubwa, kwa sababu ukifungia na nywele kubwa inawahi kunanilia kufunguka. Kwa hiyo hakikisha unafungia tu na nywele kidogo. Nikakwambia ukija huku mwishoni hakikisha unaitwist kwa yani kawaida, usitumie nguvu kubwa hapa. Hapana. Fanya tu kama unacheza hapa, yani sokota, yani ukiwa umerelax. Hakuna kutumia nguvu huku mwishoni, ili mawimbi yake yakae kama hivyo ambavyo yamekaa hapo. Ona nakuelekeza tena, hii hapa nywele nyingine. Ni rahisi. Yani hata kama mwanafunzi hujui kabisa kusuka, ukiangalia tu hapa leo leo nakwambia Unaweza kusuka hii HAVANA mteja wako akija hapo saluni kwako. Huna mteja wa kumsuka, basi unaweza ukafanyia hili zoezi kwenye mdoli. Namaanisha hivi, kwa mfano kama huna mtu wa kumjaribishia hapo kichwani, unaweza ukajaribishia kwenye mdoli ili mteja wako akija usio unababaika, uwe tayari umeshaweza kuisuka hii nywele vizuri. Hata akikuonyesha picha wewe unakuwa tayari umeshajua. Ona, utaifunga na ile nywele ya HAVANA vizuri, then ukisha kuja hapa kuzigawa hii nywele yake halisi itasupport kuwa nywele tatu pamoja hivyo. Kwa hiyo hii nywele tutaihesabia ni nywele ya tatu, tutaisuka kama hivyo ambavyo inavyoonekana hapo. Umeona? Kwa hiyo tutakuwa tunaondoka nayo kama hivyo. Then tukifika mahali tutaiongeza huku, alafu tutaanza kusokota hivi. Tukishamaliza kusokota hapa, wakati tunaisokota hapa inakuwa na muonekano tena mwingine mzuri, yaani kuna kitu kinaumbika kizuri, umeona? Yes. Alafu tukishamaliza, tukifika mwisho wa hii nywele yake, tutachukua nywele kidogo sana ya HAVANA hivi, alafu tutafunga hapa. Tukishafunga tutakuja kuanza kusokota hii nywele yake, amini hii nywele ya HAVANA. Nikakwambia ukiwa unasokota hapa ni kama tu unairudishia kwenye mawimbi hivi, unairudishia hivyo taratibu tu, taratibu tu, unairudishia humo kiasi ambapo umeirudishia humo pasina kukaza, inakuwa na muonekano tena mwingine ambao ni mzuri zaidi hivyo. Umeona eh? Utafanya hivi mwanafunzi wangu. Basi nipende kukuambia wewe ambaye ni mwanafunzi unasema jamani, sijui hata kusuka, hilo halina shida. Ndio maana tuko sisi walimu, tutakufundisha vizuri mpaka utajua. Nipende kukuambia pia wewe ambaye ni mwanafunzi unatoka mkoani, hosteli zipo, lakini kuna fursa nzuri sana MARIETHA BEAUTY SCHOOL wanayo. Okay? Fursa yetu ni hii hapa. Yaani wewe mwanafunzi ambaye umetoka mkoani au wa hapa hapa Dar es Salaam, ukasemaje, mimi nimeshamaliza kusoma, sitaki kuondoka, aidha kama ni kurudi mkoani, yani vovote. Ukasema mimi jamani nataka kubaki chuoni. Una uwezo wa kubaki kwenye hostel za chuo, ukawa unaenda kazini na ukirudi unarudia kwenye hostel za chuo. Hiyo fursa tunayo nzuri, inapatikana MARIETHA BEAUTY SCHOOL peke yake. Si tumeelewana? Okay. Basi wewe ambaye ni mwanafunzi mgeni, yani hakikisha una subscribe channel yetu hapo na kugonga kengele. Utapofanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yangu pindi ninapoyaachia. Lakini usipofanya hivyo unakuwa unapitwa, maana mafunzo ni kila siku. Mimi niko hapa na kuletea mafunzo mazuri. Lakini ukiwa na nywele yako nyingine ambayo unapenda mimi nikufundishe, una uwezo wa kuniandikia pale kwenye sehemu ya comments ukaniambia, Madam Marietha, naomba nifundishe nywele hii hapa fulani, nami nitakufundisha vizuri. Lakini pia nikasemaje, wewe ambaye umejifunza leo ukasema jamani mimi sijaelewa, usiache kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment, niandikie tu. Lakini pia kama umeelewa usiache pia kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment. Mimi huwaga napitia comment na ninapenda, sawa? Okay. Lakini wewe ambaye ni mwanafunzi unanifuatilia mara kwa mara, nipende kukushukuru, nisiwe mchoyo wa fadhila, nikushukuru kunifuatilia kila wakati ambapo ninapoachia mafunzo yangu. Lakini nakuambia sasa, wewe ambaye ni mwanafunzi unanifuatilia kila wakati, hakikisha una share, lakini pia hakikisha una share, lakini pia unaniandikia na ujumbe hapo chini, usiache. Tumeelewana eh? Okay. Basi niangalie tena hapa mwanafunzi wangu, nikufundishe vizuri. Vifaa vya makeup vizuri tunauza, seti nzuri za makeup za kibabe, yani unampaka bibi harusi wako anaenda kwenye harusi kuanzia asubuhi mpaka jioni na makeup haichuji. Na uzuri makeup zetu ni affordable, yani unaweza kupata makeup za 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 hivyo, na ni nzuri. Nikikwambia ni nzuri, ni nzuri namaanisha. Tumeelewana? Kwa mkoani tunatuma vizuri kwa uaminifu, kwa hiyo usiwe na mashaka juu yetu, tuamini. Okay. Basi mwanafunzi wangu akiwa anaendelea kusuka hapo, niongee na mabosi. Sawa, wewe ambaye ni bosi uko mkoa wowote, Una shida na binti wa saluni, wewe niambie, nitakuconnect naye na mtafanya mawasiliano na mtaweza kukutana huko na mkafanya kazi vizuri kabisa. Kwa nini? Kwa kuwa napokea wanafunzi wengi wanaotoka mpaka mikoani, sawa. Kwa hiyo mwanafunzi mwingine akishamaliza kusoma hapendi kukaa Dar es Salaam, anarudi huko alikotoka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kukuconnect naye. Kwa mfano labda uko mkoa sijui wapi, Mwanza wapi, popote napataga wanafunzi wengi wa mikoani. Tumeelewana eh? Okay. Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umeelewa bosi wangu vizuri kabisa. Sasa endelea hapa kuniangalia mwanafunzi wangu, nikuelekeza vizuri tena hizi nywele mbili ambazo zimebaki. Nikakwambia utaisokota hapa kama kibutu hivi. Unaona ambavyo tunasuka, then utaipokea. Utaigawa kama hivi. Hii nywele yake ya tatu usihangaike kuisambaza, ifanye ni moja wapo za hizo nywele. Sukia kama hivi ambavyo wanafunzi wangu wanasukia hapo. Umeona? Ikifika mahali ambapo unaona kabisa nywele yangu imeshasekiwa, unaanza kuisokota hivyo. Utaanza kuisokota hivi. Usianze kuisokota kuanzia kule mwanzo kwa sababu inakuwa inachomoka. Ndio maana tunaanza kusuka kwanza kibutu, then tunakuja tunasokota kama hivi, alafu tutafunga baada ya nywele yake kuisha. Tukishamaliza tunaanza tena kuisokota kwa kulegea. Hivyo tu mwanafunzi wangu. Kwa hiyo mteja wako akija tena akikuonyesha hii style, wewe unakuwa una mashaka. Kwa nini? Tayari umeshajifunza na MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Usiache kuniandikia nywele ambayo unapenda mimi nikufundishe. Andika pale kwenye sehemu ya comment, mimi nitapita nitaiona. Tumeelewana eh? Okay? Lakini fursa nyingine nipende kukuambia. Napata pia wanafunzi wa mataifa ya mbalimbali. Sawa? Nipende kukuambia nina kitu kizuri ambacho tumeanza. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwanafunzi wa mbali, unapenda pia kusoma online, tumeshaanzisha, una uwezo wa kusoma kupitia Zoom. Sawa? Kwa hiyo wewe ambaye uko mbali na unataka nikufundishe, yani kupitia Zoom tunaonana ana kwa ana na kufundisha vizuri mpaka utajua. Yani mimi nakaa na mdoli wangu hapa na wewe unakaa na mdoli wako huko, na kufundisha mpaka unajua, yani kama uko hapa chuoni kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye uko mbali pia usiwe na mashaka juu ya hilo. Umependa hiyo fursa, chukua namba yangu hapo, tuwasiliane, nikuelekeze vizuri zaidi. Tumeelewana eh? Okay. Kwa hiyo hapa itakuwa hii ni nywele yangu nyingine na kuelekeza, alafu na mbele pia nitaendelea kukuelekeza mwanafunzi wangu, usijali. Yani mambo ni mazuri. MARIETHA BEAUTY SCHOOL, mambo ni mazuri. Kaa tu hapo niangalie mwanafunzi wangu mpaka mwisho, utaelewa. Na hii staili ni nzuri, ni mpya. Nywele tumetumia ni HAVANA kutoka Darling. Sawa? Okay. Nikakwambia utachukua kama hivi pisi yako hivi, alafu utafunga hapa. Funga tu hata mara mbili mara tatu, sio kitu kibaya hivi. Umeona? Then utakuja utaipokea hapa. Ukishaipokea utaigawa, zinakuwa tatu pamoja na ile nywele yake inakuwa ya tatu. Then utasuka. Ukimaliza utaanza kuisokota hivi. Utasokota mpaka pale itakapoishia nywele yake halisi. Inakuwa inaonekana tu hapo. Utaisokota pale mpaka itakapoishia hivi. Ikiishia hapo, tunachukua kiasi kidogo tu, alafu tunaifunga hivi. Ukishaifunga huku mwishoni unakuja unasokota kawaida ukiwa umerelax. Usitumie nguvu mwishoni. Unaweza ukaona ambavyo zimepangilika vizuri. Na hii nywele chuoni kwetu tunaisuka kwa shilingi 50,000 tu, unapata muonekano mzuri kama huu hapa. Sawa? Okay. Nipende kukuambia pia wewe ambaye ni mwanafunzi una wasiwasi, mimi nikutoe hofu na wasiwasi. Usiseme jamani, mimi sijui kusuka, sijui hata kushika nywele. Hiyo haina shida. Kumbuka, hiyo haina shida. Ondoa hiyo hofu.
Unamuona na huyu ambaye anatusikia hapa, alikuja akiwa hajui kabisa, naye akawa na hofu. Jamani, anasema mimi nasikiaga watu wanaoendaga huko kwenye kusoma wanakuwaga na idea ya kusuka, mimi sijui hata nywele ya mkono. Tukamtoa hofu, tukamwambia hata kama hujui nywele ya mkono, wewe karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha na wewe utajua kabisa. Kwa hiyo na yeye amejua, ndio na yeye amesimama hapa anakufundisha mwanafunzi mwingine. Tumeelewana eh? Usisahau mahali tulipo ni Mbezi Beach Tanki Bovu. Lakini pia wewe ambaye ni mwanafunzi uko mbali, unasema jamani, mimi siwezi kufika chuoni, tunalo darasa la online, tunaweza kukutana kule kwenye Zoom. Kwa hiyo mambo ni mazuri, utafundishwa kama uko wapi, yani Sweden, Congo, huko kote nao wanafunzi wanaotoka sehemu kama hizo za mbali. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza kufika, basi hosteli zipo nzuri kabisa. Huwezi kufika, tunaweza kukutana pale kwenye Zoom. Sawa eh? Unaweza ukaona hii style jamani ni nzuri. Hii kazi imefanywa na wanafunzi mwenzako. Unaweza ukaona amefanya kitu kizuri sana. Unaona eh? Ni nzuri. Ni HAVANA, ni nzuri. Unaona eh? Kapendeza sana mrembo wetu. Amependeza mno. Kwa hiyo usiache kusubscribe na kulike mwanafunzi wangu. Unaweza ukaona muonekano wetu wa mwisho, unaweza kumbana hivi kama hivyo, unaweza ukaziachia. Oh wow, alipendeza sana. Kwa hiyo kwa somo lingine lolote niandikie pale chini, niambie Madam Marietha, naomba nifundishe nywele hii hapa, nami nitakufundisha kwa weledi kabisa. Bye bye.